Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media tukiweza kuangazia yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Unazungumzia miongoni mwa taarifa kubwa kabisa ambayo kwa sasa inazungumzwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans ni kuhusiana na sajili ambazo zinaendelea kufanyika. Umeweza kushuhudia sajili ya kwanza kabisa kwa kipindi cha dirisha dogo la usajili ni kuhusiana hapa nazungumzia kutoka kwa huyu mchezaji si mwingine bali unazungumzia hapa Israel Mwenda. Sasa kuna sajili nyingine kubwa ambazo zinazokwenda kutangazwa kwa siku hii ya leo. Ni sajili zipi hizo ambazo Young Africans wameweza kuzikamilisha? Tutakwenda kujua hapa hapa dakika zote. Kaa na mimi kwa kwenda kusikiliza kile ambacho nimekusogezea hapa kuhusiana na sajili hizo. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako bila kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media. Karibu tuzungumze kuhusiana na michezo kwa kile kinachozungumzwa. Bana, kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans ambacho sasa hivi kinatafuta furaha kwa mashabiki zake mara baada ya kuweza kupoteza takriban michezo isiyopungua miwili katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kwa sasa wanakwenda kushiriki tena mashindano dhidi ya TP Englebert Mazembe katika mchezo mwingine ambapo Young Africans wanakuambia kwamba wanakwenda kupambana kwa jasho na damu kuhakikisha wanapata alama tatu muhimu kabisa katika mchezo huo, ambapo kikosi ambacho kimetangazwa katika mchezo huo ambapo walioelekea sasa pale unazungumzia DRC ya Congo, ambapo kikosi cha wananchi ambapo kimeanza safari kuelekea Congo kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi ya ugenini dhidi ya TP Mazembe utakaopigwa Jumamosi ya wiki hii. Kwenye msafara kikosi hicho ambapo wamejumuisha wachezaji, ambapo upande wa magolikipa wameondoka na magolikipa watatu. Kuna Abu Twalibu Msheri, kuna Abubakar Komein, pia kuna Djigui Diarra ambaye ameweza kuorozeshwa katika magolikipa hao watatu. Lakini kwa upande wa safu ya ulinzi inaongozwa na Isa Shadrack Kiboka ambaye pia amewekwa katika kikosi hiki, lakini pia kuna Kibwana Shomari ambaye yupo katika orodha hii ambayo wanaenda kule Kongo, lakini kuna Nixon Kibabage, kuna Atola Yao Kwasi, kuna Ibrahim Amadi Baka, kuna Jobu, pia kuna Mwamnyeto. Kuna watu wengine walikuwa wananiuliza hapa, vipi mbona hatujamuona Israel Mwenda? Ni kwamba bado hajaingizwa katika mfumo rasmi wa shirikisho la soka la Tanzania TFF, kwa sababu dirisha la usajili bado halijafunguliwa. Kwa hiyo likifunguliwa, atakapoingizwa kwenye mfumo basi atakuwa ruksa kucheza. Kwa hiyo ndio maana Israel Mwenda hujaweza kumuona kwenye orodha hii, na pia ambapo hujaweza kushuhudia hicho kwamba ameweza kuainishwa katika kikosi, japokuwa alifanya mazoezi na timu katika hizi siku za hapa karibuni ambazo amesajiliwa. Lakini kwa upande wa viungo unaongozwa na Aziz Ki, ameweza kuondoka. Kuna Clatous Chama pia ni miongoni mwa waliokuwepo. Kuna Pacome Zouzoua pia yupo. Kuna Shehan yupo. Kuna Faridi Musa Maliki ameongezwa hapo. Kuna Shua Boy Babu Kaju, kuna Dennis Nkane, kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Duke Abuya, kuna Jonathan Mkude, Mudathiri Yaya na Halidi Haucho pia ni miongoni mwa watu ambao wapo katika orodha hii. Kwa upande sasa wa safu ya ushambuliaji inaongozwa na Prince Mpumelelo Dube, kuna Clement Mzize na pia kuna Musonda. Unaona bana, ambapo katika safari hiyo ya kuelekea Kongo. Lakini hujasikia jina la mchezaji mmoja hapa, anazungumzia Baleke. Ni moja kati ya topiki kubwa kabisa ambayo pengine inahitaji mjadala kuhusu kuzungumzwa nini kinaendelea nyuma ya Baleke. Kuna yapi ambayo yanamfanya Baleke asiweze kuonekana katika hapa nazungumzia kikosi hiki. Baleke ameachwa kwenye kikosi cha Yanga kilichosafiri kuelekea Kongo kwa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe. Baleke hajawa na maisha mazuri ndani ya Yanga tangu ajiunge na miamba hiyo mapema msimu huu. Chini ya Miguel Gamondi ilionekana kama apewi nafasi, lakini ikadaiwa kwamba amekuja na uzito mzito zaidi, kwa hiyo pengine kuna mazoezi maalum ambayo Miguel Gamondi alikuwa akiweza kumpatia. Kuna nyakati akasema ameanza kukaa fiti, akapewa mechi moja, lakini baada ya hapo hakuna kilichoweza kutokea. Lakini ujio sasa wa kocha Sead Ramovic, pengine tulitarajia kwamba pengine labda kutokana na kocha mpya atahitaji kuwapatia nafasi wachezaji, kila mchezaji ili kuweza kuonesha kitu, na wakati mwingine mchezaji anaweza akawa hayupo katika kiwango kizuri kwa kocha huyu, ila anapokuja kocha mpya huwa wana kama vile wanafufuka, yani kiwango kinanyanyuka maradufu ya pale alipokuwa. Lakini kwa Sead Ramovic ngoma imekuwa ngumu. Swali ambalo kila mtu anajiuliza ni kiwango? Hapana, apewi nafasi kwa nini? Apewi nafasi kwa sababu gani? Mjadala mwingine huo unaweza kuwa ni mjadala mkubwa kabisa, pengine namna gani ambavyo kwa nini achezi, au kuna masharti pengine, na kwa sababu huyu ni mchezaji wa mkopo, labda Yanga hawakutimiza masharti yale, ndio maana imeweza kuwa hivyo. Kwa hiyo pengine inaleta maswali mengi kwa kikosi cha Young Africans, kwa nini Baleke hatumiki ipasavyo, licha ya kwamba msimu alianza nao vizuri kabisa, lakini haijaweza kuwa bahati njema kwa hapa kwa nazungumzia kwa Baleke. Lakini unaambiwa anayekuja kuchukua nafasi ya Jean Othos Baleke, ambaye Baleke anadaiwa kwamba anapelekwa kule kwa mkopo Singida Black Stars. Sasa Yanga yarudi tena Kongo. Sasa ni zamu ya winga hatari Jonathan Lombo. Winga wa kulia wa AS Vita Jonathan Ikanga Lombo Kapela yupo katika hatua za mwisho za kujiunga na Yanga kwenye dirisha dogo la usajili, na tayari viongozi wa Yanga wapo Kongo na wanaendelea na mazungumzo ambayo yanakwenda vizuri hadi sasa. Winga huyu msumbufu na hatari mwenye umri wa miaka 22 alisajiliwa na AS Vita Club mwaka 2023 akitokea DC Motema Pembe, na sasa akiwa chini ya kocha wa zamani wa Azam Yusuf Dabo amekuwa na kiwango kizuri huku akishinda tuzo ya mchezaji bora wa mechi mwaka huu kwenye dabi baina ya AS Vita na DC Motema Pembe. Yanga imeamua kurudi asili yake ya kutumia mawinga kama ilivyokuwa tamaduni yao, huku kukiwa na mahusiano mazuri na AS Vita, klabu ambapo Yanga iliwahi kuwasajili Ducapel Moloko 2021, Juma Shaban na winga Tuisila Kisinda msimu wa 2021. Hivyo kwa sasa ni Zair Shairi Jonathan Lombo anakwenda kuwa mchezaji wa Yanga huku akiwa na kasi na unyumbulifu sana. Utambulisho wake ni swala la muda tu, dirisha dogo hili utakwenda kushuhudia hilo likiweza.